Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Karibu tena, ni siku nyingine tunakutana hapa na leo niko na mada mpya ambayo sio ngeni sana. Nataka ufahamu dini za waigizaji tofauti tofauti wa Bongo Movie ambazo zimekuwa zikifanya poa sana pale mjini YouTube. Sasa nitakutajia listi ya waigizaji tofauti tofauti ambao wanafanya poa zaidi na dini zao. Sasa wewe utakuja kutuambia ni nani ambaye hujaweza kumuona kwenye listi na ulitegemea kumuona kwenye listi hiyo. Sasa bila kuchelewesha muda, mimi nikwambie tu kwamba kwa sababu wengi tunawajua, nitawataja kwa majina yao tu bila kuleta picha zao, kwa sababu najua wengi tunawafahamu hawa waigizaji. Sasa nitawataja tu majina yao na kutaja dini zao, alafu utakuja kutuambia kwamba ni nani hayupo kwenye listi. Lakini kabla sijaanza, mimi nikwambie tu kwamba fanya yako kuonyesha upendo tu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe linaloiona chini ya hii video, lakini pia kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, utakuwa umetisha sana na utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana, ili next video utajua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa kimeweza ku happen. Mimi naitwa Gabi Official, wenzetu kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho kwenye listi yangu ya leo, alafu tuambie ni nani ambaye hujamuona kwenye listi na ulitamani aweze kuwepo. Namba moja, tunaanza na Kathy. Wengi tunafahamu jina lake halisi anakwenda kwa jina la Catherine John, mwigizaji kutoka Dunia, yeye ni Mkristo. Wa pili ni Clamvevo. Clam bwana, wengi hawamjui jina lake halisia, lakini jina lake halisi anakwenda kwa jina la Ridhiwani Dia, ni Muislamu huyu. Namba tatu tunakutana na Chike ambaye kwa mujibu wa jina lake halisia huyu jamaa ni Mkristo. Tunakutana na Aileen mwingine ambaye huyu tutafahamu ni mke wa mzee wa Bakola, huyu ni Mkristo kwa sababu jina lake ni halisia kabisa hilo hilo. Namba tano tunakutana na Mdeme aka mzee wa Bakola ambaye huyu sasa kwenye filamu ni mume wa Aileen ambaye kama tunafahamu ni mzee wa kujipigia mipasi. Huyu jamaa ni Muislamu na ndio maana kama ulifuatilia interview aliwahi kusema kwamba yeye ana wanawake wengi kwa sababu pia dini inaruhusu pia. Lakini mwingine tunakutana na Loveness kutoka Donta TV, tunafahamu kwenye filamu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ni moja wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa zaidi, ambapo jina lake halisi anakwenda kwa jina la Lisa, ni Mkristo. Lakini mwingine tunakutana na Kelvin ambaye kwenye movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ni couple pamoja na Loveness. Kelvin bwana ni Mkristo pia kama alivyo Loveness, japo jina lake ukijaribu kulisikia tu unaweza usielewe kwamba ni dini gani, kwa sababu jina lake halisi anakwenda kwa jina la Smith Julius, kitu ambacho ukiangalia kwa fasta fasta hivi ni ngumu kutambua kwamba hili jina ni la dini gani, lakini huyu jamaa ni Mkristo kama ambavyo nimeweza kukwambia. Lakini mwingine tunakutana na Tina, namfahamu kwenye series hiyo hiyo ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Tina yeye ni Mkristo. Lakini pia tunakutana na Dennis, naye ni Mkristo. Oti ni Mkristo pia. Tunakutana na Boni, lakini Boni yeye kwa upande wake hili sio jina lake halisia. Huyu jamaa ni Muislamu. Lakini ukiachana na huyo tunakutana na Raj kwenye filamu ya Last Chance. Huyu jamaa ni Mkristo, lakini pia Ben Lee ni Mkristo kwenye filamu ya Last Chance. RK ni Mkristo pia. Lakini ukiachana na huyu tunakutana na Mima, tunamfahamu vizuri kabisa. Huyu ni Mkristo. Tunakutana na Nicole. Nicole yeye ni Muislamu. Lakini pia tunakutana na Madam D, yule mwanamke, yule madam wa kwenye Last Chance. Huyu naye pia ni Mkristo. Tunakutana na Bosi Mchawi, huyu jamaa ni Muislamu kama ambavyo unafahamu jina lake anaitwaga Yusufu. Lakini ukiachana huyu tunakutana na Baba John, huyu ni Mkristo. Karobo ni Muislamu. Wengi bila shaka tumeweza kuona mara kadhaa amekuwa akivaa mavazi fulani hivi ya stara na juba lake kichwani akiwa anatisha kinyamwezi zaidi. Lakini ukiachana huyo tunakutana na Kai Bey kwenye waliofuatilia filamu ya House Girl kutoka Busati TV, basi watakuwa wanafahamu huyu jamaa. Huyu jamaa ni Muislamu. Lakini ukiachana huyo tunakutana na Kisoda, yeye Kisoda ni Mkristo. Ukiachana huyo tunakutana na Fashion kwenye filamu ya Binti Yangu, pia naye ni Mkristo. Ukiachana huyo kuna Mama Karobo. Huyu bwana ni Muislamu, japo anajiwekaga kama vile ni Mkristo fulani hivi, lakini sio Mkristo, yeye ni Muislamu. Ukiachana na huyo tunakutana na Patronize. Patronize kwa wale ambao walikuwa hawamjui, kwa faida ya wale ambao walikuwa hawamjui, huyu ndio yule dogo ambaye amekuwa akiimba sana kwenye nyimbo za Baba Karobo, kwenye filamu ya Binti Yangu, Baba Yangu Kipofu na vitu kama hivyo. Zile ngoma zote zile pale amekuwa akiimba huyu jamaa ambaye anakwenda kwa jina la Patronize. So ni mmoja tu ambao anafanya poa zaidi. Huyu jamaa ni Mkristo. Lakini ukiachana na huyo tunakutana na Pasal. Pasal ni Muislamu. Lakini pia tunakutana na Kipala. Kipala tunamfahamu kwenye movie ya Muuza Maji, lakini pia kwenye movie yake ya Professor. Jamaa ni Muislamu. Lakini ukiachana na huyo tunakutana na Kim Vevo. Kim ni Mkristo. Lakini ukiachana na huyo tunakutana na yule Sikitu wa Clamvevo kule Kwenye movie ya Sikitu, huyu ni Mkristo. Ukiachana na huyo tunakutana na Chiko. Bwana Chiko wengi wanaweza kawa wanajiuliza huyu jamaa ni Muislamu au ni Mkristo. Ukimwangalia ni ngumu sana kumtambua, lakini uhalisia ni kwamba jamaa ni Mkristo. Lakini ukiachana na Chiko tunakuja kukutana na Matrida wa kwenye Dunia. Wengi wanaweza kawa wanajiuliza pia huyu ni Mkristo sababu Matrida ni jina lake halisia kabisa na tunafahamu ni ngumu sana kumkuta Matrida Muislamu. Lakini ukiachana huyo tunakutana na Manyanya. Manyanya yeye ni Muislamu kama vile jina lake lilivyo Ali Manyanya. Ukiachana huyo unakutana na Amani, huyo ni Mkristo ingawaje anachezea dini. Lakini ukiachana huyo kuna Cindy. Cindy ni Muislamu. Lakini ukiachana huyo unakutana na Violet, yeye ni Mkristo. Unakutana na Jordan pia, Jordan yeye ni Muislamu. Ukiachana na Jordan tunakutana na Kavumba. Kavumba ni Muislamu lakini ni Muislamu fulani hivi ambaye ukimwangalia kama fanani fulani hivi. Lakini ukiachana na huyo tunakutana na Hemedi PhD, huyu jamaa ni Muislamu OG kabisa. Ukiachana na huyo tunakutana na KP. KP ni Muislamu, Sheila ni Mkristo, lakini Zebu. Kwa hiyo KP pamoja na Zebu ni watu wa dini mbili tofauti, lakini ni wapenzi hawa kama hapa tunafahamu. Na wa mwisho kwenye listi yangu ya leo ni Mr. Rahasa ambaye huyu ni Mkristo kama kawaida. Sasa nimetaja wasanii wengi sana, kuna wengine naweza kama nimewasahau, lakini ninachohitaji ni comment yako hapo chini kwamba ni nani ambaye ulidhani kwamba angeweza kuwepo hapa na sijaweza kumtaja, tuambie kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe ili video inayofuata uweze kujua kwamba itakuwa inahusiana na nini. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe na vitu vingi sana vya kukuletea hapa. Kwa hiyo unatembelea channel yetu mara kwa mara, lakini kikubwa zaidi ambacho kifanya utakuwa umetisha sana na utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kupata mafunzo mengi zaidi, lakini pia kupata updates nyingi zaidi ni kupitia kusubscribe. Ukisha subscribe mara moja tu basi inakuwa imetosha na unakuwa wa kwanza kuwa notified kila wakati ambapo video mpya itakuwa ina drop hapa. Tukutane video inayofuata.